DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji asubuhi ni mimi Idi Sesanga, na kwanza ni muhtasari wake. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alaani mauaji ya wafanyakazi wa umoja huo katika mashambulizi ya Israeli Gaza. Donald Trump akataa mdahalo mwingine na Kamala Harris. Na Afrika CDC yasema mataifa ya magharibi hayapaswi kuitelekeza Afrika katika mlipuko wa mpox. Habari kamili. Gaza City. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mauaji ya wafanyakazi sita wa shirika la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA katika mashambulizi ya Israeli dhidi ya shule iliyogeuzwa hifadhi Gaza. Mashambulizi hayo ya Jumatano yalilenga shule inayohifadhi familia za Wapalestina waliopoteza makazi yao pamoja na kaya mbili na kuua dazeni kadhaa za watu. Guterres amesema katika ujumbe uliochapishwa kwenye mtandao wa X kuwa ukiukaji huo wa sheria ya kimataifa unapaswa kukoma sasa. Jeshi la Israeli lilithibitisha mashambulizi hayo jana Alhamisi, likisema lilifanya shambulio la usahihi dhidi ya magaidi waliokuwa ndani ya kituo cha kamandi ya Hamas. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limesema kuwa limehamisha wagonjwa 97 nje ya Gaza, hii ikiwa ndio idadi kubwa zaidi ya wagonjwa kuhamishwa tangu Oktoba 7. Wagonjwa waliohamishwa walikuwa wanakabiliwa na magonjwa mbalimbali yakiwemo saratani, magonjwa ya damu na ini na kiwewe, na karibu nusu yao walikuwa watoto. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema hatoshiriki mdahalo mwingine wa televisheni na mpinzani wake Kamala Harris. Trump alitoa msimamo huo baada ya yeye na Kamala Harris kurejea kwenye kampeni zao katika majimbo yenye maamuzi ambako yumkini kinyang'anyiro kikali cha kuingia ikulu ya White House kitaamuliwa mwezi Novemba. Rais huyo wa zamani wa chama cha Republican alichapisha ujumbe kwenye mtandao wake akidai kuwa alishinda mdahalo wa Jumanne, ingawa uchunguzi wa maoni ulionyesha Harris alishinda mdahalo huo uliotazamwa na watu takriban milioni 67. Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni katika jimbo la North Carolina, mgombea wa Democratic Harris alisisitiza kuwa wawili hao wanapaswa kujadiliana tena kabla ya uchaguzi wa Novemba 5. Nairobi. Mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na magonjwa ya Umoja wa Afrika amesema ni wakati kwa nchi za magharibi kuonyesha kuwa zimejifunza kutokana na janga la Uviko 19 na sio kuitelekeza Afrika wakati wa mlipuko wa homa ya nyani. Ugonjwa huo unaoitwa mpox ulitangazwa na Shirika la Afya Duniani kuwa dharura ya kimataifa kufuatia ongezeko la visa vya aina mpya ya kirusi chake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ndiyo kitovu cha mlipuko huo. Kituo cha kuzuia na kupambana na magonjwa cha Umoja wa Afrika, Afrika CDC, kimesema kina upungufu wa dola milioni 600 kinazohitaji kukabiliana na ugonjwa huo ambao hivi sasa unasambaa katika mataifa 14 barani Afrika. Hata hivyo, mkuu wa CDC Jean Kaseya amesema na matumaini lengo la ufadhili litafikiwa kwa sababu ni wakati kwa mataifa ya magharibi kuonyesha kuwa yamejifunza kutokana na janga la Uviko 19. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Seoul. Korea Kaskazini imetoa picha za mtambo wake wa kurutubisha madini ya urani kwa mara ya kwanza leo Ijumaa, zikimwonyesha kiongozi wake Kim Jong Un akiutembelea na kutoa wito wa kuongeza mashini pewa ili kuimarisha silaha zake za nyuklia. Taifa hilo lililofanywa jaribio lake la kwanza la nyuklia mwaka 2006 na liko chini ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa kutokana na mipango yake ya kuunda silaha zilizopigwa marufuku, halijawahi kuweka wazi maelezo kuhusu kituo chake cha kurutubisha urani. Kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini, Kim alizuru taasisi ya silaha za nyuklia na kituo cha kuzalisha vifaa vya nyuklia vya viwango vya silaha bila hata hivyo kutoa maelezo kuhusu eneo wala tarehe ya tukio hilo. Wataalamu wamesema ufichuzi huo wa ghafla wa kituo cha urutubishaji wa urani huenda umekusudiwa kuathiri uchaguzi wa rais wa Marekani unaofanyika mwezi Novemba. London.
Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameonya jana Alhamisi kuwa taasisi ya huduma ya taifa ya afya NHS inayofadhiliwa na serikali lazima ifanyiwe mageuzi au ife, baada ya ripoti huru kusema kuwa taasisi hiyo inayoheshimiwa iko katika hali mbaya sana. Ripoti iliyowasilishwa na Lord Darzi, mtaalamu wa upasuaji na mwakilishi wa baraza la juu la bunge la Uingereza, iligundua kuwa NHS inakabiliwa na matatizo makubwa, mwenyewe akieleza kushtushwa na alichokigundua. Akijibu ripoti hiyo, Waziri Mkuu Starmer aliahidi kuja na mpango wa miaka 10 wa marekebisho ya taasisi hiyo ambayo katika miaka ya hivi karibuni imetoka kuwa chanzo cha fahari ya taifa hadi ishara ya serikali na jamii zinazokabiliwa na hali ngumu. Chama cha Starmer cha Leba kilipata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa mwezi Julai, na waziri mkuu huyo amesema NHS inahitaji marekebisho makubwa ili kumudu gharama zinazoongezeka za kuhudumia jamii inayozeeka. Madrid. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amekutana na mgombea urais wa upinzani wa Venezuela Edmundo Gonzalez Urrutia ambaye alikimbilia mjini Madrid mwishoni mwa wiki iliyopita akiomba hifadhi, huku mvutano ukiongezeka kati ya Caracas na mtawala wake wa zamani wa kikoloni. Mkutano huo umekuja saa chache baada ya spika wa bunge la Venezuela kutoa wito wa kusitisha uhusiano na wa kidiplomasia na Uhispania. Wito huo pia ulifuatia hatua ya wabunge wa Uhispania kupitisha mswada usiofungamanisha kisheria unaoitaka serikali ya Sanchez kumtambua Gonzalez Urrutia kama mshindi halali wa uchaguzi wa rais wa Julai uliompa Nicolas Maduro muhula watatu wa miaka 6. Hapo jana Marekani ilitangaza vikwazo vipya dhidi ya maafisa 16 wa Venezuela, wakiwemo baadhi kutoka tume ya uchaguzi kwa kuzuia mchakato wa uwazi wa uchaguzi na kutochapisha matokeo sahihi. Venezuela ilitoa taarifa muda mfupi baadaye na kushtumu vikwazo hivyo vipya ikivitaja kuwa uhalifu wa kichokozi. Marekani pia imemtambua Gonzalez Urrutia kama mshindi halali wa uchaguzi huo uliofanyika mwezi Julai. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.